Sikiliza wito wangu, si ndio hivyo? Ndio mkuu. Sasa inatakiwa kafara ya wanaume, si ndio hivyo? Ndio mkuu. Miungu yetu inataka kafara, si ndio hivyo? Ndio mkuu. Ya watu watatu wanaume walionona, si ndio hivyo? Au! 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 Sasa ni hivi, wewe watachukua wanaume wawili. Ndio mkuu. Na iliyonona. Ndio mkuu. Na wazuri wa kutushibisha. Ndio mkuu. Na wewe pia chukua mtu mmoja. Ndio. Akianza na huyu ndo nafuatia wewe, si ndio hivyo? Ndio mkuu. Safi kabisa, tunaweza tukaondoka.
Lau yeah.
Baba D.
Eti baby haujui huo uzuri amekupa nani? Watajua hawajui waliosema si hatufanani. Ukianzaga hautui hayo mapenzi kakufunza nani? Mihoi tuitui imada kesi nikifia ndani. Mtoto kafunzwa nizamu yake mapenzi siishwi hamu, ananikosha kwa tabasamu, she made me fall in love. Mtoto kafunzwa nizamu yake mapenzi siishwi hamu, ananikosha kwa tabasamu, she made me fall in love. Ooh la la la, la la la, ooh la la la, la la la, ooh la la la, la la la, ooh la la la, la la la. Ooh la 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 la. Yani we baby ni mpole, umeniteka mie mwenzako, beauty face kashilole, nitakufa kwa ajili yako. We umefunzwa nizamu yako mapenzi siishwi hamu, unanikosha kwa tabasamu, you make me fall in love. We umefunzwa nizamu yako mapenzi siishwi hamu, unanikosha kwa tabasamu, you make me fall in love. Ooh la la la, la la la, ooh la la la, la la la, ooh la la la, la la la, ooh la la la.
Karibu. Unataka kufanyeje? Ushone nguo eh? Nikupime nguo. Mbona umekuja mwenyewe? Mama yuko wapi?
Hayupo, chochote wanipimie nguo.
Unataka upime nguo? Aya, hela ya vifaa iko wapi?
Mshono gani?
Huku mbele.
Unakuwa wa mbele. Haya. Wewe mimi nikupime tena. Wewe mtoto mbona una mambo mengi hivi? Eh? Mbona una mambo mengi? Haya, acha nikupime sasa. Unataka nguo yako ifike wapi? Ifike huko. Kwa nini unataka hela yako wakati unataka nikushonee nguo?
Nataka hela yangu.
Unataka hela yako afu vifaa ninunulie nini? Eh? Wewe mtoto mjeuri eh?
Nataka hela yangu.
Wewe mtoto mjeuri eh?
Nataka hela yangu.
Wewe hela yako sasa mimi nikikupa na kununulia nini vifaa vya kushonea nguo yako?
Naomba hela yangu utajua.
He, wewe mtoto mjeuri eh?
Naomba hela yangu.
Haya, hem chukua hela yako na nguo sishoni.
Unikome.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Karibu. Karibu mkae. Karibuni mkae.
Shakaribia.
Karibuni bwana.
Asante.
Sasa mmefika hapa. Eh? Vitu vizuri viko hapa, kila kitu kiko hapa. Umeona eh? Watu wanatoka huko wanatembea tembea kwa spazma huko, wanakuwa na saudi mbovu wanashindwa kupata huduma safi. Sasa hapa ni huduma safi. Unaweza kuongea shida yako, unahudumiwa mtindo gani na kila kitu kama safi safi. Sawa? Yaani tunawaambia kabla ya kufanya kazi, kazi hapa ni nzuri. Umeona eh? Kazi ni nzuri. Ni nzuri sana. Ndio maana tupo wawili. Mimi na huyu. Mtu akichoka anafanya kazi mtu mwingine. Hapo vipi hapo?
Kumbe
Yeye umekaa, si ndio?
umekaa poa sana.
Karibuni sana isema.
Asante. Vipi?
Sasa tu nianze na mmoja au kwanza amalizie. Mmoja nikaa kitu kingine lakini ngoja amalizie hapo. Sasa piga piga story au vipi hapo?
Ah ah. Hamna.
Eh.
Kuna shida ilituleta hapa kakaangu.
Tofauti na kazi zetu.
Ya, kuna kitu tulikuja kukuulizia hapa. Samahani
Ila sisi hapa tunanyoa.
ya, lakini kuna kitu nilikuwa nahitaji nikuulize kama hutojali, lakini ila samani, kuna director fulani hivi nilikuwa namhitaji, ni sio white sana, sio black, sio mrefu, sio mfupi, yani size ya kati.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Nilikuwa na shida naye sana, sijui naweza kumpataje kakaangu.
Director.
Ni director wa movie na nimeambiwa nakaa huu mtaa, sijui nampateje.
Na kwanza nikwambie, sio niseme vipi lakini kwanza kabisa sisi hapa tunanyoa. Na kitu kingine ambacho tujajua, sawa. At least ungekuwa unafahamu hata jina. Sababu tuna madaktari wengi hapa mtaani. Umeona eh? Tuna madaktari wengi sana hapa mtaani. Kwa hiyo ingekuwa zaidi bora, ingekuwa bora zaidi ingekuwa unamfahamu jina. Kama anaitwa labda fulani, labda ungekuwa na picha. Tuna simu kubwa hapo, naweza tukaona picha yake.
Yani ni kwamba picha siko nayo na namba yake sina. Yani nimetoka mtaa wa kwanza nije huku mtaa wa pili, nije kujua kama nitaweza kumpata huku. Yani ndio kama hivyo nilikuwa naulizia. Ila namba yake sina na picha yake sina, sikubahatisha kuchukua picha yake.
Vipi? Rafiki yako vipi mjui?
Nilielekezwa anaishi maeneo huku chini.
Chini.
Labda kuna dakika wangapi huku chini?
Hadi chini kuna madaktari, kuna daktari kama watatu huku chini. Sasa lakini sema kila mtu anakuwa na mishimishi yake. Kwa hiyo kumpata sema kuna sina uhakika lakini yeah. Kwa hiyo nyinyi mmepajuaje hapa? Mpaka mmekuja humu ndani au kuna mtu ameelekeza humu ndani? Labda nilikuwa na namba zake pengine, lakini sio mbaya, sio mbaya. Vipi kama mkubwa? Unafahamu mtu kwa kuna daktari fulani si mweusi? Mwambie, mwambie.
Yani kaka, ni kwamba kuna director fulani hivi, sio mweupe sio mweusi, ni size ya kati, afu sio mrefu sana, yani ni yuko katikati, na tumeelekezwa kwamba anaishi huu mtaa, sijui tunaweza kumpateje.
Hapana, simfahamu.
Ufahamu
Hapana, simfahamu.
sisi tunamtolea wapi? Udugu wangu tuondoke tu, maana mimi nishachoka mwenzio.
Vipi? Sinajua tena. Mtu wa kiume alafu kiangalia. Eh.
Nini sasa?
Vipi? Una Hata masuala kidogo tunawasiliana hapa na kupigia simu hata WhatsApp, au ni vibaya?
Sawa, naomba.
Namba. Hiyo shega hiyo. Yeah.
Ukimwona utanitafuta.
Nitakushtua, yani mimi nikishampata mimi nakupigia simu, hata usijali, usio na hofu. Yeah, mimi nikimuona hata nakupigia simu. Yeah. Tena ingekuwa vizuri ungemsave hata director, peace director, wewe ni peace card unajua. Wewe ni peace card.
Acha zako bana.
Hapo ni peace card. Au huja kuwa wewe peace card. Ushawahi kumchukua mama kama mama nakushukuru sana kwa mzazi peace card.
Acha zako bana.
Kwa mimi si nisave nani hapa?
Wewe save Ailini tu.
Irene? Ah, jina rafiki yangu sana Irene. Rafiki yangu anaitwa Irene. Haina shida. Mimi nikimpata nakujuza.
Haya, poa, hamna shida.
Sawa. Ila pia hapa kuna huduma kali kama unavyoona, tunanyoa, tunachonga kila kitu yani.
Sawa, usijali tutakuja kakaangu.
Karibu sana.
Na haya.
Karibu.